La hoi zote wote kaulizeni, kuanzia Mwanakwerekwe, Magomeni, Michenzani, Markiti, wauza samaki, wauza mboga, wauza ndagaa, muulizeni, waulizeni Raza mnamuona? Si kwa sababu ya wakilishi toka miaka 20 hizo. Na hiyo nimeanza kuchukua jitihada nao wenzangu, bwana we samaki basi naambia hayo, kwa sababu ninawaelewa waaminifu na nimeweka imani. Sisi tukopeshe hapa, tuko muuza dagaa nane wanachukua dhamana, na kopesha huyu 500,000, huyu 200,000, huyu 400,000. Nimekwenda Markiti, wauza mboga wale kina mama, haya sisi tupe 100,000. Nimekwenda Mwanakwerekwe, wauza mboga nazi, sisi tupe 500,000. Nimekwenda wauza mbuzi, yuko Abuwaka, sisi tupe 1,000,000. Nafanya hivyo. Lakini unajua ninawaambia nini? Naambia bwana, nakupeni mikopo hii. Sababu Mwenyezi Mungu amenijalia, mimi nimetoka huko kwenye umaskini. Kuna vitu vitatu nataka nikwambieni. Mwanzo, sitaki maandishi, ni trust. Ya pili, mimi nikitangulia mbele ya haki, amana hiyo mtarejesha nyumbani. Mimi nikitangulia mbele ya haki, nawaambia wakulima na wale wauza mboga, wewe uliochukua mkopo ukitangulia mbele ya haki na umechukua mkopo, mimi nakusamehe fi dunia wal akhirah. Kwa sababu mtoto kimaskini nikadai familia yako hai hoi, siku nyingine hiyo hizo pesa unazipata unasomesha watoto wako. Nasame nawaambia hiyo. Sidai. Unakopa nazi, umekuja kunikopa 300,000. Kumbe wewe uliotangulia mbele yake sijaanza mie. Sasa nikadai familia yako kitu gani? Wewe umechukua zile na ndio pesa zile unasomesha watoto. Kwa hivyo nikaambia nakusameni fi dunia wal akhirah. Kwa hivyo huo ndio utamaduni. Na mpaka leo kaulizeni kote, Markiti hapa kote kaulizeni. Yuko kijana mmoja pale anaitwa Makelele vile vile. Kaambia Makelele, wewe mwenzangu utafuta, akasema Raza, mimi alhamdulillah kuna mtu anaitwa Makelele pale Markiti. Muuza ndizi yule. Wote walinjia watu watatu, nikamwambia mtafute, kwa sababu nakwenda na mtu namjua, naambia bana anyambie huyu. Maana kuna watu wengine binadamu, utachukua pesa utaenda kujipiga shindano, mimi sijui. Utachukua pesa utaenda kufanya mambo mengine, lakini wenzako wanakujua. Si kila anayepepesuka mlevi. Kwa hivyo nilikuwa nafanya mpaka leo mpaka kesho. Vipi? Kuwasaidia wenzangu. Huko ndio nilipotoka mimi. Kwa hivyo ndugu waandishi, sifanyi kazi hii kwa sababu kujisifu, hapana. Wito huu ametoa mwenyekiti wangu wa CCM, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, waambie wananchi. Lakini nafanya hivi na utamaduni. Sijisifu, kujisifu kwangu ni kwenu nyie. Lakini changamoto nilizokuwa nazo ndugu zangu jimbo la Uzini, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Nimepata challenge nyingi. Nimepata challenge nyingi katika jimbo langu la Uzini. Lakini naamini viongozi watendaji watafahamu siku moja. Unajua mara ya kwanza alikwenda rais Uzini kwenye jimbo langu. Alitembea wapi na wapi Mwalimu Hamadi? Ile ziara ya kwanza Upenja na Uzini alikuja Bambi na sehemu moja. Kwa bahati mimi sikupewa taarifa. Mimi sikupewa taarifa. Sasa rais alipofika kule, wale viongozi wale watu wangu, wananchi wangu, mwakilishi mbona hatumuoni Raza? Si mnamjua, mmemchagua yule tajiri, si unamjua na kiburi, atakuja wapi kuja kuna rais? Haya ndo maneno yale kule. Mpewa hapo konyeki, alipewa akapewa. Lakini baada ya kusikia vile, mimi nikaandikia barua serikali. Nikaandika barua serikali kwamba nimemlalamikia waziri kwamba nasikitishwa kwamba rais wangu, makamu mwenyekiti wangu wa CCM kaja jimbo la Uzini, mimi sina taarifa. Nimeandika barua tu. Sikumshambulia mtu yote wala sikulalamika. Serikali ikanijibu kwa barua hii hapa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Waziri akaambia tunasikitishwa na tunataka radhi kwa sababu sio zazuilika, halitotokea tena.
Challenge hiyo. Nashukuru Mungu. Juzi pametokea tena Dr. Karume kaenda Mpapa kufungua miradi ya sherehe zetu ya miaka 50, rais mstaafu. Sikuwa na taarifa, nimekuja kuona kwenye TV usiku. Nikamwandikia barua waziri wa sherehe za miaka 50. Sikulalamika, nikamwambia waziri, nasoma hii paragraph ya mwisho. Nimemwambia hivi waziri, sababu kubwa ya kukuandikia barua hii si kumtuhumu mtu yoyote kwa jambo hili, bali nia yangu ni kutabainisha ili kuepuka jambo kama hili lisitokee tena. Naanza mwanzo. Kwa hakika Mheshimiwa Waziri, nimefadhaishwa sana na kitendo cha kutopewa taarifa hii hadi nikaamua kuandikia barua hii. Sijui sababu za zilizofanya hata nisipewe taarifa hiyo. Lakini pale unaweza kufika, mwakilishi uko wapi? Ah, si unamjua yule, anazo taarifa zote. That is the problems. Mimi mwakilishi, there are some issues. Hili letu sote tuna haki. Mimi nimekwenda Uzini kwa niaba ya chama. Uzini nitaondoka, Uzini itabakia CCM hakika, Kusini itabakia. Lakini ndugu zangu waandishi, challenge niliyopata juzi ilikuwa mtihani mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Nilitoa DVD, mnakumbuka hapo. Nilitoa DVD na niliwapelekea viongozi wote kuhusu maoni yangu, na maoni yangu kwa zaidi ya miaka 20 natoa nikiwa kama Raza. Basi nilipotoa DVD nikapeleka sehemu zote. Wenzangu jimboni, hizi nitakupeni zote nitakupeni hizi.
Wanasema summarize kidogo na mambo mengine.
Aya, mwenzangu jioni jimboni walikaa tarehe 27 mwezi wa 10 jimboni, tarehe 27 mwezi wa 10 walikaa jimboni. Waliohudhuria ni mwenyekiti Haji Shabani Vuai, Ramadhan Ali Mohamed, Haji Mkombe Ame mjumbe, Maulidi Abdalla Musa mjumbe, Salum Ali Mkombo Muombo mjumbe, Zakia Musa Chumu mjumbe, Ali Juma Hamisi mjumbe na Dr. mzee wangu Mohamed Seif Khatibu mjumbe na Asha Mshimba Jecha mbunge viti maalum mjumbe wa kamati ya siasa. Waalikwa kudumu, waalikwa Wema Juma Sulemani, Othman Mohamed Othmani, Ali Juma Vuai. Wasohudhuria Hadija Kasim Ali dharura, Mayunga Maftaa Mayunga dharura, Filipo Johni Mchande dharura, Ghamia Ali Makame bila taarifa, Mheshimiwa Salma Khamis Musa mwakilishi viti maalum bila taarifa, Mohamed Raza bila taarifa. Awadhi. Hii tarehe 27 mwezi wa 10 limefanyika kikao. Hii tarehe 27, mimi tarehe 23 nimekwenda kwa katibu wa jimbo nyumbani kwake Bambe. Nikaambia katibu, tarehe 27 kikao ulioitisha, mimi na safari ya Dubai. Je, kuna ajenda lolote? Akaniambia hatuna ajenda, tuna mkutano. Ikafanywa mkutano tarehe 27. Tarehe 27 ilipofanywa mkutano, ajenda ya mkutano ni tuhuma 18 iliyopelekwa kwangu mimi, 16 dhidi ya Radha kuhusu kanda yake. Hii nitakupeni kuhusu kanda ya DVD. Na tuhuma hizi zilikuwa nzito sana jamani kwa jamii. Kama mtu angalikuwa mwepesi, nafikiri hali singelikuwa ya kawaida.
Mtu angalikuwa mwepesi, hali isingelikuwa ya kawaida. Tarehe 7 tuhuma hizo za jimboni, kwanza mimi sikuwepo, sikushirikishwa kama mwakilishi mjumbe wa kamati, sikushirikishwa, sikuweko nchini. Hawa watu 10 wakazipeleka tuhuma zile kwa maandishi. Naamini kwamba huyu mzee wangu angaliwasaidia sana. Alikuwepo Mohamed Seif Khatib, ni kiongozi mkuu, ni mjumbe wa kamati, ni mjumbe wa kamati kuu, pamoja na mbunge, wanafahamu sheria na katiba, kwa sababu mmoja alikuwa kwenye baraza la wawakilishi, mmoja alikuwa kwa bungeni wakati ule, lakini so wote wako bungeni. Walitengeneza tuhuma wakazipeleka kwenye halmashauri tarehe 7 mwezi wa Novemba. Katika hizo tuhuma walizopeleka walihudhuria mwenyekiti Hassan Mrisho, mwenyekiti Shukuru Adam Ali, wajumbe pamoja na wajumbe wale wa chama wilaya, Shabani Jabu Hamisi, Sisilima Makame, Usi Ali Mtumwa, Salma Musa Bilali ambaye mwakilishi, Khalifa Salum Suleiman Ali Makame, Haji Mkema Haji, mwalika wa kudumu. Waliokuwa hawajahudhuria ndio Mheshimiwa Ramadhani Abdalla Shabani, Juma Suleimani, Mheshimiwa Radha kwa dharura, Mohamed Seif Khatibu, Asha Mshimba, Amina Andrew Clement. Yani wabunge tulikuwa hatujahudhuria, lakini tulikuwa na sau zake. Ilipopelekwa tuhuma zile 16 katika wilaya, wilaya ikanyandikia barua. Sasa wilaya ikanyandikia barua. Wilaya iliponiandikia barua wakanyambia kwamba wilaya ikaniandikia barua tarehe 18 Novemba. Hizi zote nitakupeni nyie. Wilaya ikaniandikia barua, agizo la kamati Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kati katika kikao chake cha tarehe 7, hiyo nilokuambia, katika ajenda yake kwamba kumbukumbu kuhusiana hali ya kisiasa wilaya ya Kati, kikao kimeamua kupitia mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kati Unguja, kutokana na dharura zako za msingi ya kutohudhuria vikao, kutoa siku ya tarehe mwenyewe kukutana na kamati ya siasa. Lengo moja tu ni kujadili hali ya kisiasa na maelezo juu ya CD yako. Yani wilaya sasa hawa viongozi wote wananiambia kwamba nitoe tarehe maalum ya kuja kuambia CD yangu hawajaifahamu wilaya. Yani wamo mawaziri ambao wamo wajumbe wa kamati, wajumbe wa halmashauri kuu. Mimi nikajibu, jamani, kabla sikuja naomba CD yangu hii niloitoa DVD ambayo nilisambaza kote kwa viongozi wote, ni kipengele gani na pengele gani mlikuwa mkijafahamu, mkanyambia ili nikija tusipoteze wakati nikakupeni maelezo ya kina. Wilaya Kati baada ya kuandikia barua ile wao, unajua lazima uwe na nidhamu ndani ya chama. Wilaya wakanijibu wito wa kamati ya siasa kwa mara nyingine tena, Chama cha Mapinduzi wilaya Kati chini ya uongozi wa kamati ya siasa ya wilaya unataka uhudhurie kwenye kikao cha kamati hii cha siasa wilaya kwa wajumbe kupata ufafanuzi zaidi kuhusiana na CD yako uliotuletea. Mwenyekiti ameshindwa kufahamu vizuri. Kwa maana hii unatakiwa uhudhurie kikao halali kamati ya siasa ya wilaya kitachofanyika tarehe 3 mwezi 12 wakati wa saa 4 asubuhi kwenye ofisi ya Dunga. Kidumu Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Mbona mtikio nchozini? Nakala naibu katibu mkuu. Nilipokwenda tarehe 3, sasa tarehe 3 nilikwenda. Nilipokwenda tarehe 3 nikafika. Lakini kama kwenda kikawaida yangu mimi, vitu kama hivi nikiona hata leo hapa, siku zote vitu kama hivi kuona huwa nasali rakateni kumwomba Mwenyezi Mungu. Dalili ya mvua mawingu. Huwa mara zote huwa namuomba Mwenyezi Mungu vitu kama hivi kijia. Hata leo asubuhi kabla sikuja hapa niliamka mapema sana kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisaidie kutokana na nia yangu. Mwenyezi Mungu ndo mlinda wetu kwa dini yangu. Hapo nikamwomba Mwenyezi Mungu nikaenda. Nilipokwenda Dunga, kamati ilikutana, alikuwemo wajumbe wa kamati, alikuwemo Mheshimiwa Ramadhani Abdalla Shabani kama mjumbe wa kamati, alikuwemo Mheshimiwa Gavu kama mjumbe wa kamati. Alikuwemo mkuu wa wilaya Vuai Ali Vuai, mkuu wa wilaya Kati kama mjumbe wa kamati. Alikuweko mjumbe wa halmashauri kuu Maalim Kombo. Alikuwemo Haji Mkema kama mwalikwa kupitia ofisi kuu. Alikuwemo Mheshimiwa Balozi Ali Karume. Alikuwemo mwenyekiti, katibu, mshika fedha, viongozi wote walikuwemo. Basi nilipofika pale zikagawanywa zile tuhuma, kila mtu, kila mjumbe. Mimi niliposoma ile nikamwambia mwenyekiti taarifa. Naam, unasemaje? Nikamwambia mwenyekiti, maana kabla astaghfirullah, kabla hapo sasa bwana utupe maelezo hapa ya hii tuhuma. Tupe maelezo ya hizi tuhuma zimetoka kwenye jimbo lako la Uzini. Mimi nikamwambia mwenyekiti, mwanzo nazikanusha hizi tuhuma, la kwanza. La pili, mimi sikushirikishwa kama mjumbe wa kamati jimbo langu la Uzini. La tatu, nilimwendea katibu wa jimbo, nilimwambia mimi sipo nchini. Kwa hivyo tuhuma hizi nazikataa. Tuhuma hizi mimi nimepewa, wamekaa watu 10. Wameandika wanavyoona wao. Lakini tuhuma iliyopigwa kwenye kompyuta, hata kwenye tawi langu la Uzini waliokaa, hamna umeme, hamna typewriter, hamna kompyuta. Sasa mimi naona vitu hivi basi kama tuhuma, wacha nikavijibu na mimi. Jimbo limekuleteni na mimi nikajibu, sina haki yangu kwa sababu nimeletewa kabrasha za tuhuma. Kilichonishangaza zaidi, ndugu zangu waandishi na wananchi, chama wilaya wameniletea barua hawajaifahamu CD yangu, nikawapa maelezo. Waandishi, nataka munisikie hapa. Chama wameniletea barua nikatoe ufafanuzi ya CD yangu, hawajaifahamu. Chama wilaya wamepokea CD ile ile, tuhuma zile zile zimetoka katika jimbo langu la Uzini. Sasa vile vipi mliweza nyie kuifahamu? Nyinyi mnaniandikia barua kwamba hamkuifahamu. Kuna nini? Jimbo, yani viongozi wote mmekaa mnaniambia nijibu hizi tuhuma ambazo nyinyi mmeniandikia kwamba hamkuzifahamu. Nitakupeni nyote nyinyi waandishi, mkae nazo, mwende nazo. Sasa hapo ndio nilipoanza kupata mashaka. Kuna nini? Sasa kidogo paliingia, mimi nikasema bwana siwezi kujibu. Basi kwa sema hutajibu. Nikamwambia jamani, mimi naumwa na tatizo la sukari na tatizo la pressure. Tuzungumzeni taratibu kwa sababu hizi mie nimeandikiwa kwa barua, lazima nijibu kwa barua. Ndugu yangu Mheshimiwa Mkema ambia sikiliza bwana, sikiliza. Ukiwa pressure, ukiwa sukari utajibu tu hapo. Mkema nani, Kolimba kafa hapa mikononi mwetu. Kolimba kafa mikononi mwetu hapa. Kasema inna lillahi wa inna ilaihi. Lakini mimi kwa ufahamu wangu Kolimba kafa labda kwa siku yake imefika. Hata mtume wetu kafa, mtume wetu kafa mwezi 28 Safar Hijra. Lakini ina maana gani kusema vile kama Kolimba kafa? Mimi Raza ukiniambia inawezekana Kolimba kafa kwa siku yake imefika. Lakini unaponiambia Kolimba kafa, kuna tafsiri nyingi kwamba Kolimba kafa, wewe nani? Mwanadamu, kila mmoja ana tafsiri zake. Viongozi wote walikuweko. Sasa hapa alipotoka hapo mkuu wa wilaya ambaye mjumbe wa kamati, mkuu wa wilaya Vuai kakangu, akamwambia sikiliza bwana Raza, we pamoja na wawakilishi wako wa CCM wawili, nyie kura zenu hatuzihesabu ndani ya baraza, hammo. Sasa yupi alikuwemo? Mimi mwakilishi wa CCM. Sasa kama kura yangu hazihesabiwi kwenye baraza, kamueleze spika. Hivyo una uwezo wa kuzitizama kura kama mkuu wa wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa?
Kwa kweli waandishi hapa hivi vitu najua viongozi hawavifahamu, na hiyo sio sera ya chama. Mimi siamini na wala sivunjiki moyo, nitaendelea kukisaidia chama changu kwa nguvu zote chini ya Rais Dr. Shein, wala sivunjiki moyo wala sirudi nyuma. Nimelelewa na viongozi wazuri sana. Nimefanya kazi na marehemu Mzee Idris Abdul Hakim, nimefanya kazi na marehemu Dr. Omar Ali Juma, nimefanya kazi na Rais Mwinyi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wote wamenipa vyeo. Nimefanya kazi na makamo Waziri Mkuu John Malecela, nimefanya kazi na Dr. Salmini, Dr. Bilali, Balozi Sefidi, marehemu Mzee Rashid Kawawa. Alhamdulillah, wote nimefanya nao kazi. Sasa naona sivunjiki moyo, lakini kuna vitu hivi wenzangu nimesema niviweke wazi. Mimi nikwenda pale kutekeleza ilani ya chama. Sasa unaposema Kolimba kafa, sasa nimesema niwaambie ndugu zangu, niwaambie jamaa zangu, lakini naamini ile si matamshi ya Chama cha Mapinduzi. Mimi siamini yani kwamba yale ndio maamuzi ya chama. Kama Kolimba kafa, we nani? Sijui maana yake. Mimi Kiswahili changu cha Kihindi huwa sikifahamu fahamu. Lakini na kusema kwamba bwana mimi simu salama wawakilishi wengine wawili wa CCM hakuwataja majina, angaliwataja hapa kama angaliwataja. Sasa halafu jambili la pili, vitu kama hivyo atakwambia haji kwenye kikao, lakini panapotakana michango barua inanifika tu siku saa 5 nyumbani kwangu. Ndio hata siku saa 5 inanifika kuchangia chama, na mimi nafurahi, siku ya pili napeleka. Lakini vingine tunamjua aje kwenye vikao, si dharura. Hakuna mtu anayeomba kwa Mwenyezi Mungu maradhi, ndugu zangu wananchi. Mimi siwezi kujiombea maradhi. Kujiombea maradhi sasa na fimbo ya Mungu haina sauti. Mwenyezi Mungu atakupa sasa. Kuna mtu asiyekamsiwa, hakuna mtu mkamilifu. Unapoumwa unasema unaumwa. Wewe binadamu kweli, mwana halali, una mbele ya Mwenyezi Mungu unasema uumwa, unatoa dharura na umwa alafu uumwi. Si unajitafutia balaa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizo ni challenge ambazo ndugu waandishi, nasema nimekuja kutekeleza ilani ya chama. Tushirikianeni. Kama nimetoa maoni yangu, na nitaendelea kutoa maoni yangu kama Raza. Yale yalikuwa maoni yangu, nimetoa maoni zaidi ya miaka 20 nikiwa Ikulu pale, mshauri wa rais. Alimradi sivunji katiba. Na kama kulikuwa nimevunja taratibu, hiyo kamati ya jimbo la Uzini ingeliniambia kipengele cha ilani ya Chama cha Mapinduzi, kipengele kadhaa, katiba kadhaa umekivunja. Lakini tunakaa tu vitu. Ndio maana nikasema jamani, mpewa nitaimba baadaye, mpewa hapo kwenye hiki kwa ukamilifu. Lakini kwa nini tufike mambo kama haya waandishi? Kwa hivyo ninachotaka kuambia wananchi wa Uzini, nitatekeleza sera zote, sio Uzini tu, mpaka Makunduchi, Micheweni, sehemu zote katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tashirikiana na viongozi wote kukusaidia sehemu yote ile. Lakini mwanzo taa nitawasha nyumbani kwangu Uzini, baadaye nitawasha nje taa. Leo sasa hivi wenzangu sio wamekuja, atawatambua, kenda na kikundi chake cha kihuni. Yaani alimradi si tumefika na nini tu Wazanzibari haya. Mimi naweza nafanya. Kila mmoja alipokuja alikuwa mzee Abeid Amani Karume, kafanya alichokifanya, Mwenyezi Mungu kamchukua. Kaja Jumbe kaondoka, nchi ipo. Kaja mzee Idrisa Abdul Wakili marehemu, nchi ipo. Kaja Dr. Kaja Ali Hassan Mwinyi kaondoka, nchi ipo. Kaja Dr. Salmini kaondoka, nchi ipo. Kaja Dr. Karume kaondoka, nchi ipo. Kaja Dr. Shein anaendelea kumaliza muda wake, nchi ipo. Kwa hivyo kila mtu kaondoka na alama yake. Kila mmoja kaondoka na alama yake. Wacheni wananchi waamue. Na kila waziri kaondoka na alama yake. Kila mwakilishi na mbunge ataondoka na alama yake. Mimi Uzini sikuzaliwa, mimi nitaondoka. Atakuja mrisi mwenzangu hapa, urithi huu unaweza kuwa wa sita. Kila mmoja na alama yake. Lakini ninachotaka tushikamane, tuwasaidie wananchi.
Lakini vitu kama hivyo haji sijui nini. Mmoja yule mkoa, kiongozi wa mkoa anasema mimi nimeacha futi yangu 6 ya kitanda na AC, nimekuja kushirikiana kukufanyia wewe nini kura. Ukunifanyia mie bwana, umekifanyia Chama cha Mapinduzi. Ukunifanyia mie. Mimi nimekwenda kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Sikutaka tu kumwambia. Kiti hichi ni cha Chama cha Mapinduzi, si cha Raza. Na ikifika 1215 tunarejea kwenye chama. Chama ndio wenye maamuzi, ndio wenye viti vao. Sifike kusema mbunge au mwakilishi, mimi jimbo langu, jimbo lako umelipata wapi? Jimbo la Chama cha Mapinduzi. Kuna mtu mwenye jimbo hapa nchi. Huyo mwandawazimu tu kalewa na siasa, kachanganyisha tonic water na kahawa, wakati kahawa unachanganyisha na halua. Kahawa unachanganyisha na halua tu. Umesikia tonic ikachanganywa na kahawa? Au kahawa unachanganyisha na visheti. Kahawa utachanganyisha na vitu vikali? Huwezi. Kwa hivyo ndugu waandishi, lakini vile vile kitendo kilichotokea juzi cha Ikulu, kwa sababu mwana michezo kama Raza lazima nitakisema. Sijafurahi mimi kama Raza. Timu ya taifa ya Zanzibar ya mwaka 1995 ilipotangazwa pale kuchukua nishani na 2003, 95 mimi nilikuweko pale Ikulu. Timu ya taifa, aliongoza timu ya taifa mkuu wa majeshi alikuwa Hafidh Badru, kocha. Msaidizi wa Hafidh Badru alikuwa Shabani Ramadhani. Aliongoza jeshi kwenda kupigana uwanjani, aliongoza Captain Sheha. Sasa pale juzi zilitolewa nishani za miaka 50 watu waliofanya uzuri. Inatangazwa 95 pale pale imetangazwa watu waliochangia sherehe zile, wengine ambao waliotangulia mbele ya haki, wengine wala sisi hatuwaona, waliowakilisha watoto wao, waliokuwa wahai walikuja wenyewe. Ndio maana yake medali ya miaka 50. Si ndio maana yake jamani waandishi nisaidieni. Sawa. Sasa nastaajabu yule rais wa ZFA katoka juzi pupu pupu, yeye kaenda kuchukua nishani ya 95 yako ile. Yule makamu wa rais naye kutoka Pemba katoka pupu pupu kaenda kuchukua nishani ya 2003. Jamani, tuacheni na watendaji humo kwenye serikali, umimi umimi. Ile ilikuwa haki yake. Hafidh Badru ndio alostahiki, ndio kocha mkuu 95. Na kama mwingine ni Sheha captain, kama 2003 alistahiki nani? Hafidh Badru vile vile ndio alichukua kombe. Yaani mimi nachoomba watendaji, tumsaidieni rais. Malalamiko hayo sio naona peke yangu, mimi kwa sababu nakuwa kama watu wengine mnaniona huyu mropokaji tu. Nitaendelea kuropoka, lakini kwa kusaidia nchi yangu, kwa kujenga nchi yangu. Hatuwezi kwenda na umimi umimi. Wapo tena wa hai, Hafidh Badru yu hai. Hao ZFA watueleze, wameambiwa wale waenda wakachukue pale, watoe na wao tamko. Kamati ya ZFA ikae. Wale wachagua wapiga kura wana michezo wakahoji. Msio wanafiki. Wapiga kura wa ZFA mkahoji kitendo kile, kwa sababu kufanya kosa si kosa, kurejea kosa ni kosa. Lakini mimi kama Raza ni mwana michezo nafahamu. Wengi watakuwa wamefahamu, lakini hawezi kusema nani atafunga paka kengere. Lakini tukiwacha hii, kuna Nasra yule pale Juma, Nasra Juma. Mimi wakati ule 79 niko form 3. Nasra Juma yuko form 4. Benbela School. Nasra Juma mwanamke. Ni badminton katika nchi ya Afrika nzima. Alikuwa wa kwanza Ghana alichukua zawadi. Mzanzibari 1980. Ni mwanamke wa kwanza katika bara zima la Afrika alichukua kombe, mshindi wa kwanza katika bara zima la Afrika 1980. Alikuwa form 4 pale. Mwaka 80 wakati ule alikuwa waziri wa habari michezo Benjamin Mkapa, mwaka 80 Waziri wa habari wa michezo Benjamin Mkapa alikwenda kutunikiwa nishani kwa niaba ya Watanzania. Kwa niaba ya Watanzania mwaka 80. Sasa kama mnataka historia ulizeni. Wapo wana michezo, wako viongozi. Lakini sasa ule umimi, kumtaja huyu kamtaja huyu, unaona choyo. Ataonekana. Mtatuletea matatizo. Hii nchi yetu sote. Watu wana haki. Nchi yetu haina rangi, kabila, jinsia. Chama changu kina haki. Afro Shirazi ilipokuja imekuja kwa haki sawa kwa wote, kuleta maendeleo kwa wote bila kubaguana. Ndio maana leo alhamdulillah mkusanyiko wetu huu wa mapinduzi. Sasa kuna vitu vingi vikija vina nini, ulizeni. Lakini leo utamsikia mtu mwingine kaanza kuleta mitumba juzi kuzigawa tu pembeni huko, tayari naye kishapewa certificate. Ya jamani, lazima tuweke, tumsaidie rais na makamu wa pili wa rais. Serikali yetu ya umoja wa kitaifa inatekelezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mnakaa watendaji umimi umimi tu, basi tu unamchukia huyu mwache. Haya, huyu Nasra mwanamke tena, mwanamke fahari yetu pale angelikuwa iko Ikulu 1980, kombe simechukuliwa 95. Huyu ni mwanamke wa kwanza katika Afrika nzima. Si mpiga kura wangu, si jamaa yangu, hakutoka Uzini, hakutoka Mangapwani, wala hakutoka Shakani. Lakini lazima tufike pahala ili letu tumsaidie rais 1980. Kwa hivyo nashukuru. Kwa hivyo mimi naona vitu hivi ndugu zangu, tujaribu kumsaidia rais wetu na tujaribu kuwasaidia watendaji. Watendaji tubadilike. Panapotokea mambo kama haya, watafuteni mambo wana michezo, wanasiasa. Si yupo Selemani Nyanga, yupo Mwalimu Abdalla Mwinyi, yupo Gulam, wapo watendaji wazuri, tena viongozi wamo. Wamo kina Raza, hawazimi hawawashi, lakini wanafahamu mambo. Sisi tumetunzwa vile vile. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka nikuhakikisheni, nashukuru Chama cha Mapinduzi, lakini nataka nikuambieni Uzini mie kubwa silioni. Mimi nishatembea majimbo 50 ya Unguja na Pemba, majimbo 50 kwa kusaidia maendeleo, na nimesaidia zaidi ya dola milioni 1, na vitabu viongozi wote mnavyo hivi, na ninakwenda kuvitoa tena kwa kuwasaidia wananchi. Majimbo 50 Unguja na Pemba kwa gharama zangu, kwa sababu neema mmenipa nyie. Kwa hivyo nachoomba kama kuna masuala nisaidie, na nakushukuruni kwa mashirikiano, na kila panapohitajika kufanya, kila ninapoendelea kutekeleza ilani yangu ya chama nitakuiteni kukuambieni, na kila panapotokezea jambo nitaeleza, ili tuweze kukaa kwa pamoja kupendana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ndio. Kwa maelezo yako natumai waandishi wameyafahamu kwa kina. Kwa hivyo labda sasa tuwape waandishi waulize maswala.
Sawa
Tukubaliane utaratibu. Wangapi ajibu au tunakwenda moja mmoja au vipi?
sawa sawa, moja moja.
Tukubaliane sote, tunauliza vipi? Watatu ajibu. Naanza na Mwantanga.
Mheshimiwa Raza, labda kwa upande wako kutaka kujua kwamba umezungumza katika utekelezaji wa ilani kuna maeneo ambayo ulikuwa unakwamishwa na ulizungumzia katika sekta ya afya na sekta ya barabara. Labda unafikiri ni kwa nini kukosa ushirikiano katika wizara husika, ama kulikuwa kuna sabotaji ya makusudi ambayo ulikuwa ukifanyiwa juu ya kuweza kutimiza hiyo matakwa yako kujenga hizo barabara pamoja na hivyo vituo vya afya? Swala la pili linakuja kwamba umezungumzia hapa huku mwisho juu ya kuwapo kwamba umeitwa katika kamati ya siasa ya wilaya ambayo ilikuhoji wewe juu ya hicho ambacho unasema kwamba kuna mambo 18 ambayo ulitakiwa, 16 ambayo ulitakiwa kuyajibu.
16.
Sasa unafikiri kwamba tayari na wewe unaingia katika mkondo ule ule Wa mwakilishi aliyetakiwa aliyevuliwa madaraka katika jimbo la Kiembe Samaki, kwamba wasiwasi wako kwamba tayari na wewe unakwenda katika mkondo huo. Labda jengine swala la kwamba wewe hivi sasa ni mwakilishi wa jimbo la Uzini, unatarajia kweli kuendelea na uwakilishi kwa sababu